Kwa majina naitwa Meli Azizi, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mbagala. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, siku ya leo tulikuwa na uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania, na sisi kama jimbo la Mbagala tumeshiriki uchaguzi huo katika ngazi ya chama. Tumewasimamisha wagombea wa serikali za mitaa katika mitaa 36, lakini hujuma za uchaguzi unaotokana na Chama cha Mapinduzi ziliendelea wazi wazi mwanzo kabisa kipindi cha kuandikisha, na tulipambana sana tukitegemea kwamba mapambano tunayopambana yatakuja kuleta matokeo mazuri kwenye uchaguzi, lakini hatukuelewa kwamba zile zilikuwa dalili. Leo hii siku ya uchaguzi kumetokea mambo ya hovyo mengi sana. Sawa, mpaka saa hizi tunapozungumza wagombea wetu wote tumeambiwa hawakushinda pindi uchaguzi wenyewe ulikuwa wa hovyo. Kata ya Mbagala Kuu, ushahidi namba moja wa Tanzania mfahamu, mtendaji wa kata ya Mbagala Kuu amewapa viapo mawakala wa Chama cha Mapinduzi saa 1:15 asubuhi, lakini akawataka mawakala wa vyama vyote wafate viapo vyao ofisi ya mtendaji Mbagala Kuu. Mbagala Kuu ina mitaa 10. Kutoka kwenye mtaa mmoja kwenda kwenye ofisi ya kata inagharimu kata shilingi 1000 mpaka 2000. Ni bora wangewaambia waende viongozi wa kata, lakini waende watendaji. Na watendaji waliofika kule, watendaji wetu wa kata waliofika kule wakaambiwa wagombea wao ndio wanaotakiwa, nani wa mawakala wao ndio wanaotakiwa. Mawakala wakapangwa foleni, mtendaji anaita jina moja moja, ikiwa uchaguzi unaendelea kwenye mitaa, mawakala wetu hawapo. Tulipambana kadri ilivyowezekana, na mwisho wa siku katibu wangu wa kata Mbagala Kuu aliishia mikononi mwa polisi, alikamatwa na akapelekwa Maturubai. Alishinda pale Maturubai, ametoka saa 10 jioni. Lakini hali haikuishia hapo. Tunakwenda kata ya Mianzini, kitabu cha kuandika, kitabu cha kula hakipo. Tunauliza kiko wapi? Kinaletwa pale saa 5, anakuja nacho mtu amekitia kwenye bahasha, nyaraka ya serikali. Polisi wanamwangalia na hawana cha kumfanya. Vurumai ilikuwa nyingi kiasi kwamba mtu unashangaa, polisi hawa hawajui sheria. Inafikia wakati mtu anakuja na begi mgongoni, katibu mwenezi Chama cha Mapinduzi toka saa 4 yupo kwenye kituo ana begi mgongoni. Mgombea toka saa 4 yupo kwenye kituo hajapiga kula, lakini watu waliokuwepo wanasema ameshapiga kula. Mtu mmoja amepiga kula zaidi ya mara mbili. Pakulalamika hatuna, na tunaambiwa uchaguzi huu ni wa uhuru na wa haki. Niwaombe wahusika wakuu, nimuombe rais na mawaziri wake, nchi tunapoipeleka sipo. Hapa tulipofikia tumeacha kila kitu, tumechoka, tupo hoi, tukiamini tunakwenda katika jambo lenye busara, kumbe busara hakuna. Sasa tumechoka. Kama nia yenu nyinyi muongoze, msitutangazie uchaguzi, kaeni. Lakini kama mnatangazia uchaguzi, sisi tutashiriki. Mwisho wa siku mtakuja kukuta vitu havisemeki na vielezeki. Tutachoka. Na hawa CCM wanaopanga hayo tunawajua, tunawaonya sherehe zao wanazozifanya. Sisi tuna maumivu binafsi, niseme mimi nina maumivu, wagombea wangu wana maumivu. Tulikuwa si watu wa kushindwa, tulikuwa tunahesabu mitaa zaidi ya 18 tunakwenda kushinda. Leo hata mjumbe mmoja hajatangazwa na watu wanafurahia wameshinda wao. Sasa mimi niongea kwa ufupi, hii ndo hali ya Mbagala. Tunajitafakari, tutarudi katika majibu nini tufanye baada ya viongozi wetu wakuu wa chama kutupa maelekezo. Hii tumefanya kama sisi jimbo kwa uchungu wetu, Tunataka msikie kwamba aliyofanyika si haki na hayakubaliki. Baada ya kuzungumza hayo, nina wagombea wangu nao watazungumza kuwakilisha wagombea wenzao.
Kwa majina naitwa Said Mohamed Mlanzi, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kata ya Charambe. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu leo kulikuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji nchi nzima. Na sisi kama kata ya Charambe ilikuwa miongoni mwa kata ambazo zimeshiriki uchaguzi huo. Lakini kilichofanyika leo kwa kweli ni huzuni kubwa ya nchi. Kilichofanyika leo ni sawa na kilichofanyika mwaka 2019. Kwamba leo kulikuwa kuna uchaguzi, lakini uchaguzi wa magumashi, si uchaguzi ambao uliyefikia viwango vya kuitwa uchaguzi. Tokea mwanzo wa uandishi tarehe 20 ya mwezi wa 10, hali ilikuwa si nzuri, kwamba vituoni waandishi au wasaidizi wakishirikiana na Chama cha Mapinduzi na watendaji karibu wote wa mitaa walikuwa wanaandikisha wapiga kura hewa. Lakini hata uandishi wenyewe ukiuangalia vizuri unauona kabisa huu uandishi ulikuwa si wa standard ya uchaguzi. Kwa mfano, mwananchi anakwenda, mpiga kura anakwenda katika kituo cha kujiandikishia, anataja majina yake matatu na umri wake, shughuli imeisha. Hakuna kitambulisho chochote ambacho kitamwakilisha kwamba labda leo anapokwenda kupiga kura leo tarehe 27 kwamba anakwenda na kitu chochote ambacho kitamfanya yeye awe mpiga kura halali wa lile eneo. Lakini si hivyo tu, baada ya uteuzi tarehe 8, baada ya kuchukua fomu za kugombea tarehe 8, maafisa wasaidizi wa uchaguzi wa kata hii, kata ya Charambe ina mitaa minne, maafisa wasaidizi wa uchaguzi wa mitaa karibu yote kata ya Charambe nzima hii tuliteuliwa. Ilipofika tarehe 10, wagombea wa CCM walifanya kikao kwa huyu anaitwa mbunge wa jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, wakaelekezana kwamba nendeni mkawekea mapingamizi ACT Wazalendo wote. Wakaenda kwa hawa maafisa watendaji ambao walikuwa ni maafisa wasaidizi wa uchaguzi, wakatuwekea pingamizi, tukaondolewa wote. Hoja yao ya msingi ilikuwa mihuri, kwamba sisi hatukudhaminiwa na mihuri ya ngazi ya chini ambayo wenyewe wanaita ya tabu. Lakini sisi tulikuwa tuna hoja zetu tukawaelekeza kwamba tulikuwa tuna barua ya Mheshimiwa Mchengerwa, waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, ambaye yeye ndo ndio mkuu wa huu uchaguzi. Lakini tulikuwa tuna barua pia ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Ado Shaibu, alimwandikia Mheshimiwa Mchengerwa baada Mchengerwa kuandikia makatibu wakuu wa vyama vyote akiwataka wamwandikie ni ngazi gani kila chama kina wadhamini wagombea wake. Kwa hiyo ACT Wazalendo ilikuwa inadhaminiwa na mihuri ya kata. Maana kama katibu kata wote walikuwa wanafanya kazi hiyo karibu nchi nzima. Hoja hiyo hawakuitaka, tukaondolewa. Bahati nzuri tukakata rufaa, tukarudishwa. Lakini turudishwa kwa mtego. Kilichofanyika leo tarehe 27 mwezi huu wa 11 ni aibu, aibu kwa Chama cha Mapinduzi, TAMISEMI na serikali kuuita kwamba huu uchaguzi kwamba ulifikia viwango vya kuita uchaguzi. Kwa hiyo kwa kifupi nataka kusema tu kwamba mimi nilikuwa miongoni mwa wagombea, nilikuwa nagombea ujumbe kundi mchanganyiko. Lakini ukienda ukaangalia matokeo katika mbao zile za matangazo, ni aibu, ni aibu, aibu, aibu. Wito wangu kwa serikali, kama hawataki uchaguzi Tanzania, waeleze. Tuwatoa gharama kubwa sisi wagombea na vyama vyetu.
Gharama zetu ni kubwa tunazozitoa, lakini matokeo yake tunaambulia patupu. Maana yake kwamba si kwamba wananchi hawataki kutupigia kura, wananchi wanataka kutupigia kura, lakini CCM na serikali yake namna wanavyoendesha uchaguzi kwa kweli wanakatisha tamaa watu ili watu wasiweze kushiriki katika chaguzi. Kwa hiyo wito wangu, na waomba serikali, kama wanataka chaguzi basi wasiendeshe chaguzi katika haki. Kama hawataki chaguzi katika mtindo huu ambao wanaofanya, waseme kabisa kwamba nchi hii ni nchi ya chama kimoja, ni CCM tu nchi hii, badala kuwa ni nchi ya vyama vingi. Lakini pia natoa wito kwa vyama vya siasa, hasa hususan chama changu, katika hali hii nawaomba sana kwamba wakae wafanye tathmini, waone na watoe tamko na waone nini cha kufanya. Lakini kama tutaendana hivi na CCM hakuna kitachokupatikana. Baada ya kusema maneno hayo, nirudie tena maneno yangu niseme kwamba uchaguzi haukuwa uchaguzi, bali kilichofanyika ni uchafuzi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nami kwa majina naitwa Mrisho Juma Ismaili Mliomi. Kwa nafasi ya kichama mimi ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo kwenye kata ya Charambe, lakini vile vile ni katibu wa mipango na uchaguzi kwenye jimbo la Mbagala ambalo lina kata 10 na mitaa 67. Mimi niseme viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wangu wa jimbo ndugu Mary Azizi, mwenyekiti wangu wa kata ndugu Saidi Mohamed Mlanzi, wameyazungumza mengi kwenye upande wa chaguzi, alikadhalika katika maeneo ya kichama nini watu tufanye. Si vyema nikarudia rudia, itakuwa hakuna ladha na ladha ya press yetu hii, lakini mimi nijikite moja kwa moja katika chaguzi namna zilivyoanza kufanyika. Chaguzi ziligubikwa na mambo mengi ya ovyo toka mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji wa fomu, uteuzi, mapingamizi kadhalika. Lakini tukasema kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Tanzania alikuja na ile falsafa yake ya 4R, hasa katika ile R moja ya reconciliation. Tulitarajia inawezekana kwa namna ambavyo tumeelekea huku kupitia tamko la katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na alisema kabisa mazungumzo haya yana baraka ya mwenyekiti wake wa chama taifa, angalau kwa yale mapungufu yaliyotokea nyuma yangeweza kuboreshwa. Kumbe imekuja ni afadhali ya vile. Tena mimi niseme tu, afadhali wasingeturudisha kuliko ni kuturudisha baadaye kufanyia mambo ya hovyo kwa namna ambavyo wameweza kutufanyia. Mathalan, ukiangalia kanuni kwa namna ambavyo imetungwa, yani wakala ni mwakilishi wa chama na ni mwakilishi wa mgombea, na yuko pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya chama na maslahi ya mgombea. Lakini wakala alikuwa hapati fursa ya kujua anayepiga huyu kura ni ndio kweli Rehema cha mwenyewe au nini. Anakuja tunasema bwana, mimi naitwa Mohamed Saidi Mlanzi. Sometimes una prove jina lake pale unaliona, lakini kule yani wewe hujiridhishi kwamba huyu ambaye anatikiwa hapa ndio Saidi Mohamed Mlanzi. Sasa wakala pale anakuwa na kazi gani? Tumecomplain sana mvutano hapa na pale ulitokea kwenye maeneo mengi. Binafsi hata mimi nilifanya mvutano kwa sababu kwa namna ambavyo ilikuwa, lakini kwa sababu wao walikuwa wameshika mpini, sisi tumeshika makali. Ilifikia mahali sasa tulikuwa tunazidiwa na maeneo mengine ambayo tuseme hii kanuni za uchaguzi kuja kutubana sana. Miaka yote mgombea alikuwa anayo fursa kupita kwenye vituo vyote kuangalia mawakala wake, kuangalia mchakato wa upigaji wa kura, uhesabuji wa kura, majumuisho. Lakini mwaka huu ukiangalia kanuni haijamtaja kama mgombea naye ni sehemu ya kuwa katika eneo la upigaji wa kura. Mimi nimeshuhudia kwenye kituo cha gereji kwamba askari polisi yani anawaelekeza wapiga kura kwamba wewe unatakiwa mchague mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya mwenyekiti, umchague huyu si katika nafasi ya ujumbe kundi mchanganyiko, umchague katika ujumbe wa kundi la wanawake. Tuligongana, tulizozana sana kwa sababu yeye kwamba ipo kanuni kwamba ambayo inamtaka yule askari polisi aweze kuyafanya. Tukamwambia tupe kanuni ambayo inakutaka wewe kwamba uyafanye hayo. Kanuni inaelekeza kwamba wewe ni mlinzi wa amani kwenye eneo kituo cha kupigia kura, lakini si mwelekezaji wa namna ya upigaji wa kura. Kwa hiyo haya na baadhi ya matukio mengine mengi ndio yaliweza kujitokeza. Mfano mimi binafsi nilionyesha ukaidi kwa sababu wao ndio walikuwa wanavunja sana kanuni za uchaguzi. Nilikuwa nalazimisha lazima mimi kama mgombea niingie kwenye vituo na nione kinachowezekana. Lakini kwa sababu walikuwa wanajua nini kinachoendelea, Nini kitakachotokea? Kuna maeneo nao walikuwa wanatwezwa nguvu, wanaamua kuniacha na mimi niendelee kuangalia ile mchakato. Lakini uchaguzi umegubikwa na mambo mengi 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 ambayo hayafai na wala si mfano wa kuiga kwa nchi kama ya Tanzania, ambayo nchi nyingi katika bara la Afrika zamani tulikuwa tunaangalia kama kioo, sasa hivi nadhani si kioo tena. Na mimi niseme tu kwa namna ambavyo nimejifunza uchaguzi wa mwaka 2019, nimejifunza katika uchaguzi wa mwaka 2020, nimejifunza katika uchaguzi wa mwaka 2024 kwamba nimegundua Watanzania tuliokuwa wengi hatukihitaji Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi hakina uwezo wa kuongoza Watanzania, hakina uwezo wa kuwasemea Watanzania. Mwaka ambao Mungu, sio Chama cha Mapinduzi, Mungu atakapoamua kuwapa ufahamu baadhi ya viongozi, sasa twende kwenye katiba ambayo itakuwa imepata ridhaa ya wananchi, mimi naamini ndio mwaka wa kifo wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu Chama cha Mapinduzi wamegundua kwamba wanakwenda kufa, ndio maana kila kukicha kwenye kila chaguzi kwamba hawataki kufanya kutuletea katiba ambayo Tanzania tunaihitaji. Mathalani, katiba imetamka wazi uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini katika uchaguzi huu waliokuwa wasimamizi wa uchaguzi ni TAMISEMI. Yaani wamekwenda against kabisa na namna na matakwa ya katiba. Hivi kuna sababu gani baada ya katiba kutunga wakapeleka hati ya dharura bungeni, bunge likakaa, then likatunga sheria za uchaguzi kuipa mandate Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi? Lakini wamejua kwa sababu tunakwenda kufanya manyang'ao, tunakwenda kufanya dhuluma, tunakwenda kufanya wizi, basi waendelee kufanya TAMISEMI, waendelee kuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Na sisi tumejifunza sana. Na mimi niseme tu kwamba hatukatishi tamaa na vitimbi vya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kupambana ili baadaye tuje kuacha legacy kwenye familia yetu kwamba tulikuwa tuna watu hawa na hawa na hawa walifanya hichi na hichi na hichi, walikuwa wanafanywa haya na haya na haya. Leo tunamsoma Mkwawa, tunamwangalia Makunganya, tunamwangalia Mirambo. Hawakushinda kwa asilimia kubwa katika mapambano, lakini tunafanya kama ni historia katika nchi yetu, na baadaye watakuja kusema nimwangalia Mrisho Juma Mliomi alifanya hichi na hichi na hichi, Mary Azizi alifanya hichi na hichi na hichi. Ukimwona mwenyekiti wangu amechubuka mkononi, katoka nyumbani kwake salama kabisa, lakini ukiangalia kwenye mkono wake ya kulia amechubuka. Kwa nini amechubuka? Misuguano ya namna kupigania haki za Watanzania, haki za Wanambagala. Lakini ndio namna ilivyo. Lakini katika nchi za wenzetu, mfano South Africa, ukiangalia Kenya kidogo wame advance. Sasa Tanzania wanaogopa anguka mara Kenya. Tumeona South Africa mwaka huu kwamba imefikia mara chama kilichokuwa kinashika hatamu za nchi sasa umepata tabu kwenye kuunda serikali yao. Tumeona kwa Hakainde Hichilema Zambia wamechukua pinzani. Kwa CCM ni waoga, na waoga huu unatokana na manyang'au na wizi na dhuluma wanaoifanya kwa Watanzania. Kwa hiyo wanahisi suni tu Tanzania ikipata ukweli, manyang'au yao, dhuluma zao zitawekwa wazi. Lakini wafahamu kwamba hii nchi ya Watanzania na sisi ni Watanzania, tuna haki sawa mbele za sheria. Itafikia mara kama aliweza kuondoka mkoloni bila ya bunduki, na Chama cha Mapinduzi kitaondoka, kama sio leo, kesho, kama sio kesho, kesho kutu. No longer at ease. Hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Nimesema awali kwamba amezungumza viongozi wangu, na mimi sikutaka nipite sana kwenye mapitio yao, na bado kuna mzungumzaji mwingine, na mimi niseme kwamba nitoe wito kwenye chama changu tufanye tathmini kuanzia ngazi za matawi, kwa sababu ndo zinatoa wagombea nafasi za mtaa, ngazi za kata, ngazi za jimbo, ngazi za mkoa, kwa sababu chama chetu sisi hakina ngazi ya wilaya, ngazi ya jimbo, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Mwisho wa siku tutoe tamko kwamba namna tulivyokuwa tunamchukulia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo tulikuwa tunamchukulia rais wa Jamhuri ya Tanzania, si sura yake tulikuwa tunaitazamia ile. Hizi 4R, reconciliation, rebuilding na nyingine, hazipo kwa namna ambavyo anazitamka. Yupo ana sura nyingine tofauti na ile ambayo tumeweza kuiona. Mimi leo namkubali mwanasiasa mmoja aliwahi kusema Chama cha Mapinduzi ni sawa sawa na ngili. Ngili ni mdudu ambaye anatoa meno. Humjui wakati gani anacheka, humjui wakati gani kanuna. Kwa hawa ndio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni kama panya, baba mwizi, mama mwizi, mtoto mwizi, mjomba mwizi. Lakini mimi niwaambie, ipo siku ukweli utadhihirika. Mwisho wa siku kuna maisha baada ya duniani. Haya tunayofanya sasa, Muumba mbingu na ardhi atakuja kuwauliza nyinyi, tulivyokupeni dhamana mliongoza nini? Huku hakuna chupli chupli, huku hakuna ujanja ujanja. Kwa hiyo Tujiandae kwenye hapa duniani, lakini tuangalie na kesho. Kwa mtu ambaye mwenye hofu na Mungu. Na mimi nataka kwenye hili viongozi wa dini wakati mwingine wafunguke, wawaambie hawa nchi hii wakiingia kwenye kiza, Chama cha Mapinduzi hakitokwepa lawama. Kwa hiyo niseme kwa haya machache itoshe, japo kwa tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Kiukweli leo tumeumizwa sana sana sana, zaidi ya sana. Hadi huwezi kuamini, kuna mama mmoja na mama yangu namheshimu sana, nimesukumana naye kwa namna ambavyo alikuwa ananifanyia manyang'ao, yani nimefikia mahali sasa, sasa huyu mama yangu nifanyeje? Nimesukumana naye. Kwa hiyo majambo haya si mazuri na hayatuletei taswira nzuri kwa Tanzania.
Kwa jina naitwa Nurudini Saidi Bonombo, ndiye nilikuwa mgombea wenyekiti katika mtaa wa Mianzini. Kwa kweli leo nimepata majonzi makubwa, nimepata masikitiko mengi kutokana na mazingira waliotufanyia Chama cha Mapinduzi. Tumefika katika eneo la tukio leo saa 1:30 asubuhi, bimaana kuwakilisha mawakala wetu. Lakini kitendo walichokifanya kwamba tunafika pale hamna maandalizi yoyote yaliyokuwa pale katika ofisi za serikali ya mitaa. Bimaana tunamsubiri mtendaji, tunampigia simu, mtendaji hayupo na wala hapokei simu. Tunamuuliza mtendaji wa mtaa anachokifanya anakijua yeye. Matokeo yake pale tukaanza vurugu na polisi, tunaelekeza polisi hawana msaada wa aina yote juu ya sisi. Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi, wao ndio walikuwa mstari wa mbele kufanya ubadhirifu ule ili kusudi ifanyikane utaratibu mbovu juu ya wapiga kura. Na kwa mara moja au mara nyingine, maandalizi siku ya uandikishaji wakatuelekeza na sisi tukipita katika kampeni kuambia kwamba wananchi kutokana na mazingira vituo vyetu, vituo pale vya uandikishaji vilikuwa vituo 6. Lakini siku ya wapiga kura tutavigawanya vile vituo vitakuwa 30. Cha ajabu, ukienda katika eneo la tukio la serikali ya mtaa kwamba hauna uwezekano wa kukaa vituo 30 kwa sababu sehemu yenyewe ni finyu. Cha kushangaza leo tumefika asubuhi, watu ambao vituo vyote wananchi watapiga katika walipojiandikisha. Sasa tunaambia mbona mmechelewa katika masuala ya kutuelekeza? Wakatuambia hivyo ndio utaratibu tuliofanya na swala hilo mtoke mwapeleke mawakala yenu sehemu walipojiandikisha. Cha ajabu ilitusikitisha sana. Lakini kingine kilichokuja zaidi kutuchanganya kwamba kuna kituo kimoja baadhi ya vitabu waliojiandikisha wanasema vitabu pale hakuna, mwandishi yupo, maboksi yapo, lakini kwamba sehemu ya kujiandikisha kwamba wanasema vitabu hivi havipo. Cha ajabu kuna mama mmoja yeye ndio msimamizi wa uchaguzi katika uandikishaji. Baada ya muda tunaona anakuja na vitabu viwili kavitia kwenye bahasha, kwenye begi lake. Anasema vitabu hivi hapa hivi. Tunamuuliza vitabu hivi hapo umevitoa wapi? Nimevitoa huko mabondeni. Kwa maana hiyo hivi vitabu vilikuwa vipo ofisini. Majibu yule mama kuwa hanayo. Kwa sisi nikamfuata polisi kata ambaye sasa hivi yuko anamiliki pale, ni mkuu wa kituo hapa maeneo ya Charambe. Tulimfuata tukamwelekeza, lakini yule inaonekana kazibiliwa nguvu na Chama cha Mapinduzi, majibu akawa hana. Matokeo yake nikamwambia hapa hakuna kitachoendelea, kwamba tufunike mpaka tukubaliane. Akaja mkuu mmoja wa upelelezi kujitambulisha kwamba mimi ni mkuu wa upelelezi, alikuja na kuuza pale. Baada ya kusema yale akatuambia nyinyi mpigieni mkurugenzi ndio mtapata majibu, kwamba hapa hakuna swala la kumpiga mkurugenzi. Kutokana na mazingira haya inaonekana tayari nyinyi mnataka kuharibu uchaguzi. Cha ajabu sasa jeshi la polisi limekaa pale kutusimamia na sisi tunawafuata kuwalalamikia. Wao maamuzi wanayofanya wanajua wenyewe jinsi wanavyofanya. Kiukweli wametukatisha tamaa na kiukweli wamewakatisha tamaa wananchi. Wananchi kuja kupiga kura kutokana na mazingira yale, tunawaambia wanachukua karatasi ndio wanaweza kubandika, lakini wakati huo wananchi wanazidi kuondoka. Sababu katika utaratibu huu mlivyofanya, sisi hatuwezi tukakaa, tumekaa kwanza juani, hakuna maandalizi ya aina yoyote, na walisema wenyewe katika maturubai kupanga vituo hakuna. Sasa tunashangaza kwamba serikali ya Tanzania jinsi ya mazingira yake kuandaa maandalizi ya uchaguzi, alafu tunaingia katika masuala ya je, hizi pesa zetu au kodi za wananchi wanazofanya kukasimisha au kujipanga katika uchaguzi. Kwa kweli masuala hayo yametusikitisha sana. Cha msingi kutokana na mazingira yaliyopo katika chaguzi zetu za serikali za mitaa, kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wake wa chama kama katibu na viongozi wake na wajumbe, hao ndio walikuwa wanatawala katika ngome zote za kukaa pale kufanya uchaguzi. Na wale walijipanga, walijua kwamba leo sisi tunaenda katika dhuluma. Kwa dhuluma hii hatudhulumu sisi wagombea, ila wanadhulumu wananchi. Washauri wananchi wao wanakuja pale wakiwa na imani kwamba tunaenda kumchagua mtu tunayemtaka, lakini matokeo yake kwamba anarudi yule mtu asiyemtaka. Kwa hii ni hatari. Kwanza hata kwa yule mgombea aliyopita kwamba ana hatari, kwa shauri wananchi wanakuwa bado wanachuki naye na sisi wenyewe tunamchukia. Shauri chagua ili kusudi yule unamhitaji arudi, lakini cha ajabu pale tumeondoka na masikitiko.
Na hivi ninavyoongea kwa kweli siko sawa kutokana na mazingira na nilivyojiaminisha kutoka kwa wananchi na kuahirisha na kuambia na kuahidi na wakawa na imani, lakini tulikatishwa tamaa, wao ndio wenye maamuzi. Basi hatuna jinsi, tumeondoka tukiwa wanyonge. Baada ya kusema hayo, kupitia chama cha ACT Wazalendo, naomba serikali ya Jamhuri ya Tanzania wa Muungano, kama kweli wamedhamiria kufanya chaguzi, basi watueleze tufanye chaguzi. Kwa shauri sisi tutatumia kwanza gharama zetu. Shauri chama chetu sisi ni kichanga, lakini kwa utaratibu ulivyo kwamba tunajitoa ili kusudi tunajua kwamba tunaenda katika mafanikio, lakini mafanikio hakuna. Baada ya kusema hayo, naomba niwashirishe